Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kama we ni mfuatiliaji wa SamMisago, basi utakuwa ulikutana na ile story ya Afande Sele kudai kuwa kundi la Rostam litakuwa lilitoa pesa kwa ajili ya BASATA ili kuwaita na kudai kuwa ngoma yao ya Parapanda imefungiwa ili kutengeneza attention kwa watu na watu waisikilize ngoma. Sasa Stamina ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wanaunda kundi hilo la Rostam ameamua kujibu tuhuma hizo za Afande Sele kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Stamina aliposti picha ya barua ya wito kutoka BASATA ambayo inasomeka: tafadhali rejea kichwa cha habari hapo juu. Baraza la Sanaa la Taifa linakutaka kufika ofisi za baraza zilizopo Ilala Sharif Shamba, Dar es Salaam siku ya Jumatatu tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2018 saa 4 asubuhi. Lengo la wito huu ni kuzungumzia mustakabali wa wimbo wako uitwao Parapanda. Fika bila kukosa na mwimbaji mwenza katika wimbo huu Parapanda, Stamina. Kisha ikawekwa sign ya Godfrey Mwingereza ambaye ndiye katibu mkuu wa BASATA na kuisindikiza posti hiyo na caption: sisi kama Rostam tunaamini kile tunachokifanya na hatujawahi kufanya mziki kwa mlengo huo wa kiki. Mwenye uelewa ukisoma hiyo barua utaelewa kama tunafata kiki au kweli tuliitwa kwa ajili ya wimbo wa Parapanda. Hata hivyo, tunawashukuru BASATA kwa kuthibitisha mbele ya umma leo kuwa wimbo haujafungiwa. Pia tunawashukuru mashabiki kwa kuendelea kusupport muziki wetu. Tunaomba tuendelee kuchagua wimbo wetu kwenye media mbalimbali. Akamalizia kwa kuweka hashtag atuongei tena, hashtag acha ngoma iendelee. Sasa Stamina ameamua kujibu zile tuhuma za Afande Sele kuwa huenda kundi la Rostam lilitoa pesa BASATA kwa ajili ya kufungia wimbo wao ili kutengeneza attention. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, kutembelea fan page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.